Shekhe kaniarifu kwamba hivi karibuni anaanza live yake, kwa hiyo wacha niwahi kidogo kabla hajachomoka katika ofisi yake. Asalamu alaikum Shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, marhaba.
Vipi hali yako?
Ahla wa sahlan.
Naam. Kabla pengine hujachomoka kuanza live yako, ningependa kidogo tupatie faida ya maneno ambayo yataweza yakatupatia ujra na pia kutusaidia katika maisha. Kwa hiyo fadhali.
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kuna hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi yenyewe iko katika Sahih Muslim. Asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kuna mtu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni, niko na familia na jamaa, mimi huwaunga na kuwajulia hali, lakini wao hunikata. Wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, na mi huwafanyia wema na wao hunikosea. Na akataja mambo mingi. Baada ya kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi huwapatia haki zao, lakini wao sivyo hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba wakate, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhimiza aendelee kuwapatia haki zao hata kama yeye hapati haki yake. Hadithi hii ni funzo kwetu, kwangu na kwa Shakombo na kila mmoja ambaye anayenisikia, ya kwamba katika Uislamu wampatia mtu haki yake hata kama hakupi haki yako, awe ni mzazi ale ambaye yuaitisha haki yake, lakini ulipokuwa mdogo yeye alikuwa hayuko na wewe. Mathalan ni mke au ni mume ambaye yuaitisha haki yake, utampatia hata kama yeye hakupi haki yako, na kadhalika familia na ndugu. Na Uislamu si dini ya tit for tat, si dini ya nipe nikupe. Uislamu ni dini ya kufanya vile Allah alivyokuambia, na yatoshelezwa kwamba Allah ametuamrisha tuwapatie watu haki zao. Na siku ya Kiyama Allah akikuuliza kwa nini hukumpatia fulani haki yake, je, utasema ya Rabbi hakunipa na mimi pia sikumpa? La, haiwi hivyo. Je, Allah akikuuliza, je, ilikuwa haitoshelezi kwamba nilikuamrisha? Utajibu nini? Kila mmoja ampatie haki yake hata kama hakupi haki yako.
Naam, shukran, shukran jazila Sheikh. Inatosheleza kwamba Allah amekupatia yani ile fursa ya kuwa wewe utende haki.
Barakallahu fik.
Kwa hiyo inatosheleza kwamba ile haki umeitekeleza na kumridhisha Allah. Inshallah Sheikh, uwe na likizo njema, tuonane tena katika mwaka ujao.
Amin. Jazakallah. Janna inshallah.
Maasalam. Tuonane tena hapo Januari.